Michezo na burudani, mimi ni Jen John. Rais wa shirikisho la soka hapa nchini TFF Jamal Malinzi amesema atapiga kura ya kumchagua rais wa shirikisho la soka barani Afrika CAF kwa maslahi ya Watanzania wote. Mwandishi wetu Evans Mhando ameandaa taarifa ifuatayo.
Jamal Malinzi yupo hapa kwa ajili ya kufunga kozi ya ukocha wa ngazi ya kati ambayo imetolewa na shirikisho la soka hapa nchini TFF, na anatumia kadamnasi hii kueleza kuhusu uchaguzi mkuu ujao wa CAF na kusema kuwa kura yake itakuwa kwa ajili ya maslahi ya soka la Tanzania.
50 na ngapi?
Mimi naomba niwaahidi wa Tanzania kwamba mimi kama mpiga kura nitapiga kura kwa ajili ya Tanzania na kwa ajili ya maslahi ya Tanzania. Naomba niishie hapo.
Pia rais huyu wa TFF amejipambanua kuwa hana wasiwasi hata kidogo na swala la Zanzibar kupata wanachama wa kudumu wa shirikisho la soka barani Afrika CAF kwa sababu amefanya kampeni za kutosha.
Lakini imani yetu ni kwamba tutaweza kupata ile 2/3 ambayo inatakiwa kwa ajili ya kupata new member, na tunaamini kwa kudra za Mwenyezi Mungu kwamba kuanzia Alhamisi basi Zanzibar atakuwa mwanachama wa 55 wa CAF.
Uchaguzi mkuu wa CAF utafanyika Alhamisi ya wiki hii Machi 16 kwenye mkutano mkuu wa CAF utakaofanyika mjini Addis Ababa nchini Ethiopia, ambapo rais wa sasa wa CAF Issa Hayatou atapambana na Ahmad Ahmad kutoka Madagascar ambaye anaungwa mkono na wanachama baraza la soka kusini mwa Afrika COSAFA na nchi nyingi zinazozungumza lugha ya Kiingereza katika kuwania kuiongoza CAF. Mimi ni Evans Mhando, TBC, Dar es Salaam.
Kocha mkuu wa